Popote pale ulipo mtazamaji wa Reli na Matukio, ni kukaribisha kwenye kipindi chetu maalum kuhusiana na ziara ya wasanii, wanamichezo, lakini pia na watu wenye fani mbalimbali katika jamii ambao wanafanya ziara kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro. Mtazamaji, kama ambavyo wanashuhudia, hawa ni wasanii ambao wapo ndani ya treni yetu wakiutembelea mradi wa Standard Gauge wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia na mwenyeji wao mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Tanzania TRC. Mtazamaji, ni kukaribisha kwenye kipindi hiki uweze kuona mengi ambayo tumekuandalia, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wasanii hawa wameweza kupokea mradi huu kwa nguvu zao zote na kusema kwamba ni mradi ambao utaleta mabadiliko makubwa katika taifa letu, hasa kuchochea kasi ya maendeleo, ukuaji wa uchumi, lakini pia kumsaidia Mtanzania kupata usafiri wa uhakika. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuwe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Tanzania.
Hapo awali asubuhi na mapema ya Alhamisi ya Februari 7 mwaka 2019 ikawa siku njema kwa wasanii, wanamichezo, wanahabari na washereheshaji maarufu kama ma-MC kutoka sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam, zaidi ya 300 wakaweka historia ya kusafiri pamoja na treni yetu ya Deluxe na kushuhudia ujenzi wa mradi mkubwa kabisa wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Safari hiyo ikiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo kabla ya kuanza kwa safari hiyo wasanii hawa walipata nafasi ya kulishuhudia daraja lenye urefu wa kilomita 2.5 ambalo litaifanya treni kupita kwa juu kutoka Posta Stesheni hadi Ilala Shauri Moyo.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Na kisha safari ya kuutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge ikaanza. Wakati ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ukifikia asilimia zaidi ya 44, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa hapa anatuambia ujio wa wasanii hawa kutembelea mradi huu wa reli una maana gani katika taifa na shirika kwa ujumla.
Kwanza ni kitu kimoja kizuri sana kwa taifa letu kwa mambo mawili. Wasanii ni wananchi, ni Watanzania, kwa wanalipa kodi yao kwa serikali. Lakini pili ni ukweli ambao upingiki kwamba wasanii wana followers, yani wana watu wanaowafuata. Kuna wengine wanakuta na watu milioni 1, milioni 2, 300,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ujio huu unafanya Watanzania ambao ndio wanaolipia ujenzi wa reli hii wajue watu wengi zaidi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa sisi reli, shirika la reli kwa niaba ya serikali, kwa sababu inafanya kama taifa huu mradi unaoendelea ujulikane. Inabidi wananchi wajue kwamba kuna kodi zao zinaenda wapi. Sasa hii ni sehemu mojawapo ya kufanya watu wengi wafahamu kwa mkupuo. Kwa kwetu sisi ni jambo zuri sana kama shirika la reli la serikali.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu amesema kuwa milango ipo wazi kwa makundi mengine kwa kuwa shirika la reli ni la Watanzania wote, hivyo kila mmoja ana nafasi ya kushuhudia ujenzi huu wa reli ya kisasa.
Yes, tumekuwa tukipokea makundi mbalimbali. Tulikuwa na wakuu wa mikoa, tulikuwa na wabunge walikuja hapa nini, kulikuwa na viongozi mbalimbali. Tumepata viongozi wa kitaifa mbalimbali, tumepata watu viongozi wa vyama tofauti tofauti wamekuja kutembelea. Kwa hiyo tuko open kwa makundi yote, nini reli yao. Kwa wanapotaka kuja kututembelea kama walivyofanya wasanii kupitia kwa mkuu wa mkoa, wanatupa taarifa, tunajipanga. Sio kwamba unaweza kusema leo kesho tunafanya, hapana. Unatupa, tunajipangia na sisi ndani. Kama wanakuja kujifunza, maana yake tunahitaji sana tuwe na huo uelewa kwamba wanakuja lini na hasa kinachowaleta ni kitu gani, ili na sisi tuweze kuwaelezea katika maeneo ambayo wanataka kuelewa.
Kutokana na kauli hii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema atahakikisha makundi mbalimbali yaliyopo mkoani Dar es Salaam yanapata fursa kushuhudia kazi kubwa inayofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kutujengea reli hii ya kisasa.
Kama nilivyofanya mwezi wa Ramadhani mwaka jana kwa viongozi wa dini ya Kiislamu, na nikafanya mwaka jana tarehe 26 mwezi wa 12 kwa viongozi wa dini ya Kikristo, ya kuwa na hafla yao pamoja. Wale viongozi nao nitawaalika Kuanzia kwa Mufti Zuberi mpaka kwenda kwa maaskofu wangu wa madhehebu yote, tutafanya hatua nyingine ya kutembelea Standard Gauge. Wajue viongozi wangu wa dini wanapoendelea kumwombea Rais Magufuli, wanapoendelea kuliombea taifa hili, wanapoendelea kutufundisha maadili mazuri ya kulipa kodi na kuwa waumini waaminifu na kulinda amani ya taifa hili, wakiwa wanajua kinachoendelea site ni nini.
Mkuu wa mkoa anatuambia ni sababu gani iliyopelekea kuwatumia Watanzania hawa wenye fani mbalimbali kushuhudia mradi mkubwa kabisa huu wa kihistoria katika taifa letu.
Ni jambo jema sana wale walioahidiwa wakafuatilia utekelezaji wa ahadi iliyotolewa. Nikija mimi tu hapa itaonekana kama yule ndio aliyesema anasema anajenga. Sasa ni vyema wale waliopata hiyo fursa waweze kupata hiyo nafasi nzuri ya wao wenyewe kujihakikishia kile kilichosemwa kinafanyika na matokeo yake tunayaona. Lakini na pili, tunahimiza watu kulipa kodi. Na tukiwaambia watu kulipa kodi, watu wanafikiri labda ni kodi inachukuliwa tu watu wajanja fulani na kunufaika. Serikali hii ya Rais Magufuli imejitahidi kubana matumizi, imejitahidi kuwekeza kwenye maendeleo ambayo leo nikaona ni vyema tuwachukue hawa ndugu wa makundi yote wapate nafasi ya kushuhudia umuhimu wa ulipaji wa kodi na matokeo ya kodi yao. Nikaona ni vyema pia waone ya kwamba miaka iliyopita zaidi ya 120 wakati reli ya kati inajengwa sisi hatukuwepo. Lakini kwa nini wasiende kuiona ili uzee wetu tuwe mashuhuda ya kwamba wakati inajengwa tulikuwepo, kama wanavyoshuhudia wazee waliokuwepo kipindi cha Tazara, kama wanashuhudia wazee waliokuwepo kipindi inajengwa reli ya kati. La mwisho ni kutuunganisha. Leo hii kuna msanii, kuna DJ, kuna MC atakuwa kwenye harusi, angalau ana neno la kusema nini Tanzania inafanya chini ya Rais wetu Magufuli. Kwa hiyo tumekuwa wote wamoja kama familia moja kwa kuhakikisha kwamba tunajenga mkoa wetu, lakini pia tunajenga nchi yetu.
Tukio hili la kupanda treni na wasanii mbalimbali, je, mkuu wa mkoa limempa taswira gani?
Ni raha ambayo haijawahi kutokea. Ni furaha mno. Wengi tumepotezana muda mrefu, lakini kukaa pamoja, kula pamoja, kunywa pamoja, kucheka pamoja limekuwa jambo zuri sana. Tumepata burudani za kila namna. Kwa kweli yule aliyemisi ana kitu kikubwa zaidi zaidi ya historia yenyewe.
Siku zote unaambiwa kukua ni kuanzia shingoni kwenda juu. Kuanzia shingoni kurudi chini ni maumbile. Na ukiona bango limechanwa basi ujue ujumbe umefika.
Kweli kabisa.
Hii ni kwa manufaa ya taifa letu kwa ujumla. Hii inaitwa standard gauge.
Ndio.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Nani kiboko?
Magufuli kiboko yao.
Nani kiboko?
Magufuli kiboko yao.
Amefanya mengi,
sisi zote tunayaona.
Yeye amefanya mengi, tunayaona.
sisi zote
Reli yetu Reli yetu Reli yetu Standard gauge Reli yetu
hii hapa. hii hapa. hii hapa. hii hapa. hii hapa.
Mtazamaji, hii ndiyo burudani iliyopatikana kwenye ziara ya Watanzania hawa wenye fani mbalimbali katika kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Mwanangu lelo kola wa mama ukiwa ni mgalila choni mwanangu mama yako mkiwa. Leo kola wa mama ukiwa ni mgalila choni mwanangu mama yako mkiwa. Mama yako masikini nalia mkiwa ni mgalila choni mwanangu mama yako mkiwa. Leo kola
Na sisi tunaendelea, hawapendi kutuona sisi tunafanikiwa. Asante sana, asante sana. Naitwa The Special One, kichwa cha samani, mgodi unatembea, Omar Tego. Nashukuru sana kwa kupata fursa hii leo kwa kuweza kuwa pamoja na wasanii wote na mkuu wa mkoa. Ama kwa hakika serikali ya awamu ya 5 inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri. Asante sana.
Watu ambao hata wako huko mbali hawajui kwamba Tanzania kuna reli inajengwa, lakini na uhakika leo wamejua kwamba kuna kitu kinaitwa standard gauge, lazima wamejua. Kwa hiyo ni hivyo.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Meneja mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa anayesimamia kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, Mhandisi Machibya Masanja, anatuambia kuhusu maswali ambayo wasanii wamekuwa wakimuuliza ndani ya treni kuhusu ujenzi wa reli hii mpya, lakini hapa anaanza kwa kutuambia amepokeaje ugeni huu.
Mimi nimejisikia vizuri kwa sababu ni moja ya maambasada ambao wanaenda kutupelekea reli yetu, kuitaarifu jamii juu ya ujenzi wa reli yetu na wapi tumefikia. Kwa sisi mainjinia tunafanya vitu kwa vitendo na wao watatusaidia kuwaonyesha wananchi kwamba reli imefikia hapa na maendeleo ni mazuri.
Niambie, walikuwa wanauliza vitu gani ambavyo watamani kuvijua zaidi?
Vitu vya msingi walitaka kujua kwamba tutawezaje kuendesha treni yetu kwa umeme. Walikuwa na hilo swali na tumewaeleza jinsi tulivyojipanga, serikali ilivyojipanga kujenga mfumo wa umeme ambao utakuwa mahususi kwa uendeshaji wa matreni. Kingine walichojua nikataka kujua kwamba kati ya reli hii tunayojenga na reli ya zamani tofauti yake ni nini? Tuliwaeleza na wameridhika juu ya hilo swala. Kwa hiyo tunachotegemea kwao ni wawe maambasada kuwaeleza wananchi wao na follower wao kwenye burudani na maeneo mbalimbali ya kazi zao.
Mtazamaji, kwa mujibu wa meneja mradi wa SGR Mhandisi Machibya Masanja, amesema hadi sasa zaidi ya kilomita 30 zimekwisha tandikwa reli, huku ujenzi wa tuta lote ukifikia asilimia 68.
Shida sio kutandika reli, shida ni kujenga lile tuta la reli. Reli unaweza ukatandika kwa siku mpaka kilomita 2. Kwa hiyo sio swala. Swala kubwa ni kujenga tuta la reli ambalo sasa hivi tuko karibu asilimia 68, tunakimbia asilimia 70. Kwa hiyo ndo lengo kubwa la sisi kama taasisi ya TRC na TRC yenyewe management ni kuhakikisha kwamba mkandarasi anajenga reli na analikabidhi kwa wakati. Utandikaji wa reli ni kitu kirahisi sana kuliko vitu vyovyote kwenye ujenzi wa reli.
Wanasema watoto wa Christian Bella tunatoka kwenye kuzindua, wanasema lami yetu ya treni iko lami ya treni tunatoka kuzindua. So wanasema hivi, Mheshimiwa Magufuli tunakushukuru kwa kila kitu unatendea, au sio? Amerudi analia, amerudi analia, huruma anatia huruma, huruma anatia huruma, nimusamehe.
Mtazamaji, Shafi Omari ni msanii wa kuigiza sauti za watu maarufu na hapa anatupa kionjo.
Mimi niseme tu kwa sababu aliyekosa mambo kama haya mazuri basi sijui atasimulia nini, kwa sababu mambo yamekwenda kama yalivyo. Niseme tu Watanzania, jitihada ndio hizi. Ukitaka kunisifia mimi sijui tumekumisi, lakini vile vile nimeleta jembe linamwaga cheche, na cheche zenyewe ndio hizi za maendeleo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana waandishi wa habari na watu ambao wapo hapa kwa kuweza kujiunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa kusema hayo, tunajivunia, tuna ya kwetu, hatukai kama tuko kwenye matanga sasa, tunakaa kama tupo kwenye sherehe. Well done. Tunajivunia cha kwetu, standard gauge oe. Mambo ndio hayo bwana. Asante sana.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, o Zibola, wewe na mizibola mama, ua langu la moyo, ayote ni tisa tu, moja jaza pekee.
Siku zote unaambiwa kukua ni kuanzia shingoni kwenda juu. Kuanzia shingoni kurudi chini ni maumbile. Na ukiona bango limechanwa basi ujue ujumbe umefika.
Kweli kabisa.
Hii ni kwa manufaa ya taifa letu kwa ujumla. Hii inaitwa standard gauge.
Ndio.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, Ndumbago Misayo maarufu kama Tea amesema kuwa ziara hii imewasaidia wasanii kukutana pamoja, ikiwemo kujuana na kuijua miradi mikubwa ya taifa inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 5.
Kiukweli inatoa picha nzuri sana kwa sababu cha kwanza tumejumuika wasanii. Kuna watu ambao sijawahi kukutana nao, nimekutana nao na tumejadili vitu vingi sana, vimesaidia kupanua mawazo ya mtu na uelewa wa mtu. Kwa hiyo kiukweli kwetu sisi imetusaidia sana na kuweza kuona miradi ya serikali, especially serikali kwamba imetushirikisha. Ingeweza kuwaita tu wafanyakazi wakatembea, lakini kwa sababu wametushirikisha sisi, kuna kitu ambacho wamekiona. That's why wametushirikisha. Kwa hiyo kwetu sisi ni picha nzuri sana.
Hebu tuambie, mnakwenda kuambia nini wananchi ambao mara nyingi ni mashabiki wenu na nyinyi ni mabalozi?
Cha kwanza tunataka kuambia wanaolipa kodi walipe kodi kwa juhudi, kwa sababu tunaona kwamba serikali yetu inafanya vitu vikubwa na hii ndio kodi yetu ambayo tunalipa. Kwa hiyo tulipe wala tusiwe na wasiwasi na kwamba serikali yetu inafanya vitu vikubwa sana. Tukiacha na hivyo, tutoe support, tuwe wazalendo, kwa sababu ukiwa mzalendo utalinda vitu vyetu, kwa sababu ukikumbuka mwanzoni watu walikuwa wanaiba hata vitu humu wanatoa, lakini sasa hivi tulinde, kila mtu awe ni askari wa kulinda kile tunachokitengeneza kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu.
Rashid Matumla ni bingwa mkanda wa WBO ambaye pia ameitangaza nchi katika mchezo wa masumbwi duniani. Je, anasemaje kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa?
Asiyeshiriki kwenye trip hii kwa kweli amekosa mambo mazuri. Ni mambo ya kujivunia kusema kweli wa Tanzania, kwa rais wetu kuleta reli ya standard gauge. Kwa kweli ni kitu cha kujivunia sana. Tunafurahi sana Watanzania kwa kuonyesha mambo makubwa haya.
Godfrey Rugarabamu maarufu kama Garabi ni mshereheshaji maarufu hapa nchini, naye anatoa maoni yake.
Tukio linanipa picha ya ushirikiano kwanza, kwamba tunatakiwa tushirikiane, haijalishi kwamba wewe unafanya nini. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane, hicho ndio picha ambayo unaipata kwanza. Lakini tukienda kwenye swala zima la ziara ya kuangalia ujenzi wa standard gauge, basi hiyo pia nafikiri ni kama tunawakilisha wengi Watanzania wengi ambao wanashughulika na vitu mbalimbali huko, waone shughuli za maendeleo ambazo zinafanyika nchini. Yeah.
Utakwenda kuambia nini mashabiki wako juu ya kile ulichokiona?
Nafikiri kwanza ni awareness. Wengi hawafahamu, wanaweza wakasikia tu standard gauge lakini hawaoni kwa uhalisia wake iko vipi. Lakini mimi nimeona kweli mkandarasi yuko site. Ya, na niwaambie tu kwamba I say wale ambao wako nje wapi kule kwamba nyumbani kumenoga warudi. Mambo ni mazuri na ambayo yanayokuja kweli yanafurahisha. Ukiangalia mradi jinsi ambavyo unaendelea, tumepita tumeenda sehemu mbalimbali, tumeona kazi inaendelea inafanyika na watu wako serious, watu wanapiga mzigo kweli kweli. Hii inaonyesha kabisa kwamba future ni nzuri huko mbeleni. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba kazi inafanyika na waendelee kuiamini serikali yao.
Kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa mwenye mali ni matatizo, kufikia hata ndugu kutoelewana. Alala. Twawapongeza.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Kwa wasanii ni shime kayabuni matembezi, kataka tuyatazame ule tunayo mageuzi. Lengo lako atutume wasana kuwa wazi, ya faraja matembezi wasanii kwetu shime. Nchi yetu siyo kame kinogomba matumizi, wasema ona waseme mwanangu kaze uzi. Wakupigao wakome Magufuli piga mbizi, ya faraja matembezi wasanii kwetu shime. Macho yao wasifumbe ukwasi wasi uwaze, tuwakongoli wazembe wajibu wautimize. Wamjue John Pombe sera zake watimize, ya faraja matembezi wasanii kwetu shime.
Siku zote unaambiwa kukua ni kuanzia shingoni kwenda juu. Kuanzia shingoni kurudi chini ni maumbile. Na ukiona bango limechanwa basi ujue ujumbe umefika.
Kweli kabisa.
Hii ni kwa manufaa ya taifa letu kwa ujumla. Hii inaitwa standard gauge.
Ndio.
Reli yetu kwa maendeleo
Mtazamaji wa Reli na Matukio, tumekuandalia burudani nyingine kwenye kipindi chetu cha leo. Wasanii wa vichekesho wanatuletea mchezo huu unaozungumzia umuhimu wa reli ya kisasa. Karibu.
Mzee, unalia nini baba?
Lazima nilie mimi, lazima nilie, nasikia uchungu.
Wewe mtu mzima bwana, usitoe machozi mbele.
Mimi nasikia uchungu, lazima nilie. Angalia shamba langu jinsi lilivyofanya hivi. Mimi nilikuwa nalima hapa bwana. Nilikuwa nalima muhogo, nilikuwa nalima migomba. Lakini sasa hivi hakuna hata kitu, nimeweka mitaruma hii. Mimi nitafaidika nini? Mimi leo watoto wangu utasaidia kitu gani? Mimi leo
Mzee wewe mtu mzima bwana, usilalamike kiasi hiko. Hii reli kupita kwenye katikati ya shamba lako ni maendeleo kwa taifa lote. Sio la maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Umeona bwana?
Lakini kaka, ngoja nikwambie kitu. Baba anacholalamika ni kweli kabisa. Kwanza mimi naona kama wamefanya ubaguzi. Hii sehemu yeye alikuwa analima mashamba yake, analima mazao yake, analisha watoto wake, anasomesha watoto wake kupitia mazao haya kwenye kishamba hiki ambacho serikali wameichukua. Lakini kilichotusikitisha zaidi ni kwamba kuna wananchi wengine ambao tayari wameshalipwa, yeye hawajamlipa hata 100. Ni haki hiyo?
Sikiliza mzee wangu nikwambie. Ngoja kwanza mzee wangu. Umeelewa? Sikiliza. Kwa mujibu wa sheria, serikali itamlipa kila mwananchi ambaye amechukuliwa eneo lake. Si umeelewa? Wengine washalipwa. Na wewe kama hujalipwa, lazima utalipwa tu. Haiwezi kukudhulumu. Si umeelewa? Kwa hiyo hichi kinachokifanyika ni kwa maendeleo ya taifa letu, sio kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mzee wangu usiwe na wasiwasi, hudhulumiwi. Umeelewa?
Lakini pia mimi naona kwamba nadhani hawa mabwana waliokuja watakuwa wana taaluma juu ya hili. Labda tungewapa nafasi nao tuwasikilize.
Kweli.
Ewa. Mimi labda nikueleweshe tu hapo mzee wangu. Huu ni mradi wa reli ya kisasa ambao unafahamika kwa jina la Standard Gauge.
Ndio.
Na urahisi wa usafiri huu ni kwamba kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ni dakika 90 tu kama mpira wa miguu. Na vile vile kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ni masaa 3 tu.
Tu matatu.
Umeona wapi?
Bado haitoshi, kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni masaa 7
7 tu.
Yaani ugali unaenda kulia Mwanza. Na halafu mradi huu unategemewa kufika hadi Kongo, Burundi, Rwanda, kote huko unategemea kufika. Na bila tena kusahau wazee wetu zamani wametengeneza reli kwa bakola. Ila sasa hivi inatengenezwa mtu anakula ubwabwa, anakula pilau. Na halafu haya mataruma haya yametengenezwa kwa simenti ya hapa hapa Tanzania.
Alafu vile vile basi kwa kukuelewesha zaidi, huu mradi umeajiri wa Tanzania zaidi ya 7,000.
Umeona hayo? Mlikuwa mnayajua hayo?
Sasa hizo najua wapi?
Watanzania wenzetu wamepata ajira kupitia mradi huu.
Kweli?
Bila viboko.
Mimi niwaambie tu ndugu zangu, ifike hatua tusifu haya maendeleo kwa niaba ya taifa zima.
Ndio.
Sio kila kitu tukiponde ponde. Kwa sababu kama kichwa kitashindwa kuongoza mwili, basi kuna hatari kubwa sana ya mwili kuongoza kichwa.
Unaona shughuli hiyo?
Nimeelewa sana.
Bwana, hebu cheka kidogo. Cheka mzee wangu.
Ama kweli TRC
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Magufuli
Magufuli
hapa kazi.
Hapa kazi tu.
Jamani, asanteni. Babangu sasa kafurahi.
Twendeni bwana, tuwapishe watu wafanye kazi.
Bora bwana.
Na maendeleo tunayaona.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam, mtazamaji wa Reli na Matukio, hapana shaka umefurahia kipindi chetu cha leo ambacho kilijikita maalum kwa ajili ya kuangalia ziara ya wasanii, wanamichezo, waandishi wa habari, ma MC na wenye fani mbalimbali ambao walijitolea kuja kuangalia ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kwa kutumia treni yetu ya Deluxe. Na sasa ni jioni, tunarejea Dar es Salaam tukiwa na furaha, tukiwa mabalozi wazuri na tumejifunza mengi kuhusiana na mradi huu ambao Rais Magufuli anatujengea. Mtazamaji, kwa niaba ya idara ya uhusiano ya Shirika la Reli Tanzania, mimi Beni Mwanantala, asante mtazamaji, tukutane tena wakati mwingine.